Amen. Salimia mwenzako, mwambie karibu kwenye ibada ya leo. Amen. Yeah, umemkaribisha ama unamuogopa? Kuna mtu unaogopa? Ukiona amekuangalia na story face, unampiga smile, ndio huyo anakusalimia. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine niliwaambia si wanakaa si geivi hapo. Geivi hapo mnajua ni wagani? Watu wenye hawataki salamu. Bwana asifiwe. Lakini wote ni wetu. Ukitaka kumweza unampiga smile. Hiyo tu inafanya acheke. Bwana asifiwe. Nataka tuombe kwa sababu ya ibada ya leo na Mungu atatuneemesha. Baba, ni asanti kiongozi mwema, jina lako litukuzwe. Mungu wa miungu, wewe ambaye unaishi milele na milele, twakutukuza. Twakuja hapa kukutolea dhabihu zetu, Jehova Father, za sifa. Tumekuja kukuinua na kukuabudu. Kiongozi mwema, tumekuja ili Jehova Father ukatubariki. Tumekuja ili neno lako likatubariki. Tumekuja ili Jehova Father, kiongozi mwema, mfalme wa falme, ukatukomboe. Wale Jehova Father ambao wako na mahitaji siku ya leo wanahitamani Jehova Father uwakomboe katika jina la Yesu Kristo. Naomba Jehova Father ukanipe usemi mbele ya watu wako, ukanipe Jehova utterance nikaweze kuongea mbele ya watu wako, ukanipe Jehova Father kiongozi mwema neno la kuambia, ukanipe ufunuo zaidi ya vile nilikuwa nimejipanga katika jina la Yesu Kristo. Naomba Roho wako Mtakatifu Jehova Father akashuke, ili Jehova Father akakuwe pamoja nami, akakuwe pamoja na watu hawa. Maneno yote yenye nitanena Jehova Father wakapate ufunuo zaidi ya vile nitakavyonena katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tumekuwa on Sunday, tulikuwa hapa, kulikuwa kumenyesha vilivyo, na hiyo mvua ilikuwa ni mvua ya baraka. Ilikuwa inabidi nipeleke toni yangu juu kabisa, ndio tuweze kufanya nini? Ndio tuweze kusikizana. Amen. Amina. Amen. Na niliona kuna watu wengi walikuja Sunday, hata kama mvua ilikuwa mingi. Hata sijui kaa leo kutanyesha, tukakae hadi saa 10 hivi. Bwana asifiwe. Ukifikisha saa 10 I think nitakuwa nimedeliver kila kitu yenye iko ndani yangu, lakini mvua isiponyesha si tunamaliza kawaida. Amen. So omba sana inyeshe ndio tukakae. Amen. Ndio tuweze kukakaa, tuweze kunena. Unajua wakati wa hawa watu wenye huwa wanaenda synagogue, wale wa wanaitwa Judaism, wakiingia Saturday asubuhi wanatoka jioni, si ndio? Lakini sisi tukikaa kwa kanisa tunasikia ni kama kuna mambo tumeacha nje. Bwana asifiwe. Na hiyo ni makosa kubwa sana kutopea Mungu enough time. Tunafaa tunakaa kabisa, tunaabudu Mungu hadi unasikia umetosheka, si ndio? Unasikia kabisa umetosheka. Na kwa sababu siku ya saba ndio Mungu alirest, na Yesu Kristo akasema mimi ndiye rest. Hatufai kwenda Saturday sasa. Hata tukiamua kukutana hapa on Monday ni venye tu wengine wameajiriwa. Hata tukiamua tukutane tu Tuesday, tuseme Sunday, kanisa yetu ni ya Tuesday, hatujakosea. Mmeanza kudoubt, hatujakosea. Yesu alisema mimi ndiye Sabbath, mimi ndiye Sabbath. Wakati umeenda kwa maombi kumwabudu Mungu, yeye ndiye Sabbath. Hiyo ni siku ya Sabato. So siku ya Saturday ni hiyo time yenye umejipea na Mungu ya kurest. Yesu akasema mimi ndiye Sabbath. So mtu asikutishe unaenda kanisani on Sunday. Mwambie hata Monday naweza amua. Bwana asifiwe. Hata Friday tunaweza amua tukutanage hapa Friday. Tunaelewana? So ni vile tu tunaweza amua. So siku haina shida. Ni vile tu tunaweza pangana tu. Yeah? Na siku ya leo nimekaa bila kufundisha hii topic ya altars. Zinaitwa altars. Si vile watu huwa wanasema altars. Zinaitwa altars. Hebu sema altars. Na unipe spelling. A L T A R. Altars. Wengine wanaandika A L T E R. Inatamka Inatamka aje? Altar, si ndio? So nataka tujifundishe altar. Altar ni penye divinity inakutana na humanity kwa sababu ya kuabudu na kutoa dhabihu. Amen, amen. Penye spiritual realm inakutana na humanity kwa sababu ya kuabudu deity. Deity. Unajua ni kwa nini nimesema deity? Deity ni kitu yoyote ambayo iko na utawala. God, whether ni small g ama G kubwa. God, deity. Deity inasimamia God. Unajua hata hii miungu ya hapa duniani inaitwa God, si ndio? Inaitwa God, lakini tuna sisi wetu tumemwandika na capital G, tunamwandika na capital G. Na ukitaka kumjua zaidi unatamka Yesu Kristo before. Sasa tutajua ni Mungu wetu kabisa, huyo ni wetu, huyo ni wetu kabisa, hakuna mahali umekosea. Bwana asifiwe. Amen. Nao wale wakiandika Mungu wao wanaandika na capital G, tutajua aje Yesu? Ukitaja Yesu tunajua huyo ni wetu, huyo ndiye tunaabudu. That's why tuliletewa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na Yesu Kristo ndiye kiongozi wetu, ndiye kuhani mkuu. So altars, madhabahu. Kama hii ni madhabahu. Bwana asifiwe. Hii ni madhabahu. Madhabahu inainuliwa na watu. Madhabahu inainuliwa na watu, inatengenezwa na watu kwa sababu ya nini? Ya kuabudu. Hii tumetengeneza ili tukaweze kuabudu, tukutane, ikuwe ni makao yetu ya kukutana, ili tukienda kuabudu tunaabudu pamoja. Bwana asifiwe. Nilikupigia simu ukuje, eh? Bwana asifiwe. Mimi sikukupigia simu, lakini ulijua tuko na agreement ati Sunday tutakuwa tukikutana hapa tuabudu, na kwa sababu uko na hiyo tamaa ya kuabudu, tukatengeneza madhabahu hapa ili ukaweze kukuja kuabudu Mungu. Bwana asifiwe. Ili ukaweze kukuja hapa kumwabudu Mungu. Na watu wengi leo ndivyo wamefanya. Kanisa mingi leo zimefanya nini? Kanisa mingi leo, nikipitia hii side ndio inatoa sauti. Kanisa mingi leo zimekutana ili zikaweze kuabudu Mungu wetu kupitia Yesu Kristo. Madhabahu zingine zinakutana on Friday, zile za Antichrist. Mnajua hivyo? Hata usiku wakati huwa tunakutana hapa. Kwa nini Christians waliamua on Friday usiku tutakuwa tukienda kwa madhabahu kufanya mikesha? Ni kwa sababu waligundua watu wa the other world huwa wanakutana baharini ama mahali fulani kwenye madhabahu yao, wanaanza kuabudu Mungu wao ambaye ni shetani. Na sisi tukasema ndio tuweze kucancel ile mipango wanatupangia. Bwana asifiwe. Usifikirie wanaenda kuabudu kwa sababu ya kitu kingine, ni wewe wako against you, wako against kingdom ya Mungu, wako against wewe. Kwa hivyo wale ndio adui zetu. Bwana asifiwe. Wale ndio maadui zetu. Usiseme wako tu, wacha waabudu. Sio kuabudu tu, wako na haja na kukudestroy wewe, wanataka wakudestroy. And that's why sisi tunakuja tunafanya ibada zetu, kwa sababu altar, madhabahu inabomolewa na madhabahu ingine. Ukitaka kugonga madhabahu hauwezi igonga tu hivyo, lazima utumie madhabahu kugonga madhabahu ile ingine. That's why tunakutana hapa sisi kama madhabahu ya Kristo Yesu na Mungu aliye hai, ndio tuweze kugonga ile madhabahu ingine. Bwana asifiwe. So on Friday tukasema mikesha, tunakuwa tukikutana. Makanisa mingi Afrika wakaamua watakuwa wakifanya mikesha ili wakaweze kuinukia ile madhabahu, kwa sababu ikikutana inatupangia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. So inatupangia. So na sisi tukasema si utakuwa tukifanya nini ibada zetu on Friday usiku. Mchana sitataja hiyo religion inafanya kazi, inaenda kukutana mchana.
Friday mchana kuna watu wengine huwa wana religion fulani huwa inakutana. Mnajua hivyo? Kuna certain religion huwa inakutana mchana. All Antichrist huwa wanakutana either mchana Friday ama usiku. Bwana asifiwe. Ndio waweze kupigana na Kristo. Bwana asifiwe. Unajua religion mingi zilikuja after Christ kukufa. Venye Kristo alikufa, religion mingi zikajiform ziweze kufight kwa sababu zilijua ile kazi yenye Yesu Kristo amekuja kufanya. Bwana asifiwe. Amen. So ningetaka tusome Jeremiah 44:8. Ukifika mbele yangu unisomee. Usiogope. Wewe usiogope. Tisha mic. Kaa rada na mic. Mike. Kaa rada na mic. Bwana asifiwe. Huyo anaitwa Mike. Umwambie akae chonjo na mic. Ndio usisahau utamuita Mike. Bwana asifiwe. Mike, leta mic. Bwana amen. Umepeleka mic ama nimefika kwanza? Kuna mwingine amefika? Why do you make me angry by worshiping idol? And why sacrifice to other gods here in Egypt, where you have come to live? Are you doing this just to destroy yourself, so that every nation on earth will treat you with scorn and use your name as a curse? Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba madhabahu ukiworship other god, kitu ya kwanza inakuja ni laana. Umeona kasi hapo? Ha? Kitu ya kwanza inakuja ni laana. Madhabahu inaifanya nini? Inainuliwa kupitia nini? Kuworship na kutoa sacrifice. Tumeona, umesoma hivyo? Ha? Si tumesoma hivyo? Kuworship na kufanya nini? Kutoa sacrifices. Kutoa sacrifice. Sacrifice. Watu wengi wakienda kwa diviners huwa wanaitishwa sadaka. Ni kweli? Huwa wanaitishwa sadaka ukuje na watu wengi hapa wameenda, si ndio? Si unasikia wako wameenda, wametembea, watu wengi hapa wameenda. Na ile kitu uliitishwa ni nini? Ah, basi ndio hao kuku ya black ama ya ndio hiyo. Watu, mimi napenda watu open. Mimi sipendagi hypocrisy kwa kanisa. Bwana asifiwe. Yeah, yes, hivyo ndivyo. Nani nakwambia utaenda mbinguni? Utaenda kwa sababu umejua ukweli. Bwana asifiwe. Yes. Na nikihubiri nikiwa na watu kama hawa, unajua nitahubiri na kujoto sasa. Amen. Amen, amen. So, walienda wakaitishwa kuku, wengine wakaitishwa mbuzi, wengine wakaitishwa pesa. Bwana asifiwe. Damu ikamwagwa, mkainua madhabahu. Madhabahu after kuinuliwa, laana ikako. Ndio hiyo. That's why tuko hapa tukitamani kutoa hii laana. Bwana asifiwe. So tunaona madhabahu ikiinuliwa, laana inaingia. Laana na madhabahu inaweza tengenezwa na nini? Na family members wakishikana, wa agree, wasikizane. Wacha tuite mtu hapa kwa sababu ya zile shida tuko nazo, ama tunataka kuinuka ili tuite daktari wa kienyeji ili tukaweze kufanya nini? Kuinua madhabahu ambayo itakuwa ikikututetea. Ama unafikiria daktari wa kienyeji anakuja kufanya nini? Anakuja kuinua madhabahu kwa jamii. So unapata jamii imeita daktari wa kienyeji ili akuje awatibu. Na watu wengi hapa wamepitia mambo kama yale, si ni kweli? Amen. Wamepitia mambo kama yale. Unaita daktari, wanaita daktari wa kienyeji. So wana agree na wanakuja pamoja kwa sababu yeye ndiye ataweza kuongea na deity. Deity. So daktari wa kienyeji ni mtu kama yule anaitwa mganga. Haleluya. Na unajua mganga anavaa, siku hizi wanavaa kama mimi tu. Hawavai ati kitambo walikuwa wanajichora jicho moja hivi. Amen. Alafu wanakuangalia, wanakushtua, wanavaa nguo za red na black. Ha? Ukienda kuingia, anasema nini? Anasema nini? Ati anasema nini? Wagwana. Wagwana.
Bwana asifiwe. Anaita wangwana. Bwana asifiwe. Anaita wangwana. Akiita wangwana, kwa nini anaita wangwana? Mtu yule anaita wangwana kwa sababu gani? Anaita wangwana kwa sababu anaita wangwana. Mi napenda watu open, na nitarudia tena, watu wenye wako wamefunguka, si mahypocrisy. Kuna watu walienda kwa waganga na wananikodolea macho, wanasema mimi sio sijui. Unajua, kuna daktari wa kienyeji alikuwa hapa, alikuwa anaitwa Esther Njambi. Si tuliona Citizen TV, alikuwa ameletwa na Citizen TV. Wakaulizwa, alikuwa anaulizwa watu kuja huku kwanza watu kwanza wakaficha kamera mahali kwa madizi. Wamama wale walikuwa naenda huko ni wamama wa kanisa, na wamama wengine hata huwezi expect walikuwa naenda huko kwa huyo Esther Njambi. Enda utafute YouTube, Esther Njambi mganga kutoka Kiambu. Hizo sifichi kwa sababu imeandikwa, iko kwa YouTube, ni kitu iko kwa YouTube, utaenda uone huyo mganga kutoka Kiambu. Wakaenda, walikuwa wanafanya research, eh? Michael Njenga wakati alikuwa Citizen, si alienda Inooro, si ndio? Wakati alikuwa Citizen TV alikuwa na before contract yake ishe, akaenda hapa Ukambani. Za Ukambani nazo zilikuwa na kwanza, wa Esther Njambi alikuwa na kali, alikuwa lazima hadi kamera wa ni mdaktari, so wakaenda kusema sisi hatuna kazi, watutibiwe. Sa aliwatibu akawaambia, aliwaambia kulingana na venye nimeangalia wangwana wamesema hiyo maneno haiwaelewi, mkuje siku ingine. Na ukiingia huko lazima uende na shopping. Wacha hapa uniletee shopping hapa. Kwani priest ni nani? Opposite ya mganga ni nani? Si ni pastor? Na nikikuitisha mpaka sadaka hapa unaanza kuleta kunipeleka online. Amen. So yule Esther Njambi anafanya nini? Alikuwa anatibu watu. Watu wanaenda, huwezi ingia bila shopping, na ni sheria. Mtu kama hana shopping ako na ushers. Kama hauna shopping usiingie hapo kwa gate, urudi ukatafute shopping alafu ukuje shopping, alafu then kuna ile pesa atakuitisha after kutibiwa. So yule mnaweza, watu huwa wana invite mtu kama yule, wakimuita kwa family, unapata familia imechinja ng'ombe, so ni yeye atawapea instructions. Akiwapea instructions, utapata zile instructions lazima mfuate, na wakati mumefanya hivyo, mumejipeana kwa ulimwengu wa giza. Sasa mumejifunga wenyewe. Bwana asifiwe. Mmejifunga wenyewe. Na watu wengi wakienda huko huwa wanatafuta amani, wanafikiria ni amani wanatafuta. Hii shida iko sana Afrika, waganga wengi wako Afrika. Kuna watu husema wazungu wengi ni waganga, lakini wazungu wengi wale wanaingia kwa hizi vitu za devil worshiping, huwa wanaingia vitu za devil worshiping hizi za akina Illuminati akina nini, lakini zile za kienyeji zile za zinaitagwa za nini, zinaitwa za tribe. Unapata tribe fulani iko na daktari wao. Hizo sana sana ziko Afrika, na wao wanaamini, watu wanasema hao wako na nguvu hata kuliko hao wenye wanaenda kufanya nini, kuendea kuingia Illuminati, kwa sababu hizo ni Illuminati zina run for 10 years. Unasikia mtu ameuliwa after kwenda 15 years, 20 years, wanakuua wakishamalizana na wewe, so inakosa kwenda from one generation to another, but hizi zimekuwa tangu hiyo tribe yenu ianze, zilikuwa. So yule mtu ni kufanya sacrifice, anafanya sacrifice, fanya kazi, anafanya kazi, anaachia kijana yake ama msichana wake. Msichana wake anaendelea na kazi, anaendelea na kazi, anaachia huyu. So unapata wametoa madhabihu mingi zaidi hadi wanakuwa very strong. Na wengine wanaitanga wanaita, kuna jamaa aliniambia mimi nitoka Kitui, shosho yangu anaangalianga mwewe hivi, anaiita inakuja hapa, anaiita kutoka juu. Na hata hapa Kiambu wako hivyo wengine. Bwana asifiwe, sio muna huko Kitui peke yake. So unapata watu hufanya hivyo ndio wafanye nini? Ndio watafute amani kwa familia. Huwa wanatafutia watoto wao furaha, wanawaitia wagwana. Hao wengine ni nani? Ni clan. Watu wale bado muna operate na clans. Clans ni nini na Kiswahili? Ukoo. Clans inaitwa ukoo. Oh, okay. Na kilugha ya kwenu? Ah, sasa umeelewa. So unapata watu wale bado mnashikana, uncles, ma cousins, mnakuja pamoja, mnaitana ndio mfanye nini? Ndio mfanye sherehe pamoja. Kuna mahali huwa inafika mostly mnashikana, watu wanashikana, wanaambiana, "Wacha tuite muungwana akuje atukomboe, kwa sababu tunaona kuna shida huku, ama tunataka kuinuka kama familia ya akina nani." Bwana asifiwe. So unapata watu wale wamefanya nini? Wametengeneza madhabahu kwa familia. Watu wengine wanatengeneza madhabahu ni wakati msichana anaolewa, clan inakuja. Kama kwetu clan ziliisha, tulihakikisha zimeisha zote, kwa sababu nao wanatuingiza kwa hizo vitu. Clan, kama kwenu bado mko na clan, angalia kwa umakini. Hiyo clan ndio inasuzuia kanisa ikuje ilete dowry huko. Wanasema lazima mkuje na pombe, lazima mkuje tuchinje mbuzi. Hizo clan saa hii zinasuguana na kanisa, hizo clans. Wakati clan imefanya nini? Imeondoka, unabaki na your father and your mother. Uko na uwezo wa kumwambia, "My father, mimi sitaki kutolewa mbuzi, iko na shida, iko na issue," kwa sababu tuta raise an altar yenye itakuja kutuletea shida baadaye. Madhabahu, tutainua madhabahu hapa ambayo itaanza kukula watoto wetu. Na mostly niliwaambia juzi, unapata accident most of the time huwa zinafanyika wapi? Wakati wa dowry, wakati watu wanatoka kwa dawa kupeleka mahali. Bwana asifiwe. Najua kuna watu wengine wako na negative mind, wanasema, "Pastor, tutakosa kutoa aje hizi vitu?" Mimi naongea ukweli, wewe ndio utaamua, uamuzi ni wako. Mimi niko hapa kudeliver message, wewe ndio utaamua. Lakini ninakusihi usifanye hivi, usitoe hizo mbuzi, usitoe pombe, kwa sababu hapa Mount Kenya unaona watu ni walevi. Walevi wale wengi sana hapa Kenya wametoka wapi? Mlima Kenya, ni kweli? Ya, walevi wengi. Ukitaka kuangalia, kuona walevi, enda hapa. Wamekunywa pombe hadi hawajielewi. Hadi mtu mwingine, hii inaitwa one time, alikuwa amejaribu kupigana na hiyo pombe, ametolewa hadi kwa seat kwa sababu ni madhabahu inaongea. Bwana asifiwe. Mtu mwingine anaitwa Waititu alijaribu kupigana na yeye, ndio huyo akatolewa kwa kiti yake ya Kiambu. Bwana asifiwe. Hizi madhabahu ni altar, hauwezi pigana nayo hivi hivi. Bwana asifiwe. Aya, haiwezi inuka tu hivi useme nitaangusha hii madhabahu. Lazima uinue a certain altar ndio iweze kugonga the other altar. Bwana asifiwe. Altar inagongwa na altar inagongwa na another altar. Bwana asifiwe. So pombe, madhabahu ya pombe. Tunaona kuna zingine, madhabahu ingine inainuliwa na figure of authority. Tuseme for example umefungua a certain business, biashara, na unataka wewe na jamii yako muweze kuinuka kibiashara. Unapata kuna watu wengine wanaendea dawa. Nilienda kwa gari ya mtu mwingine, my customer, tumezoeana na yeye, nikaenda hapo kwa gari yake. Nikamwambia, "Gari yako ni safi." Nikainua kiti ya nyuma hivi, nikapata mfupa imepaintiwa na Cutex. Mtu mwingine alikuwa nyuma yangu akashika hiyo mfupa akatupa nje. Akaniambia, "Mimi siogopagi vitu kama hizi." Mwenyewe akaniambia, "Mbona mnafanya mchezo?" Ule jamaa akaenda akarudisha mfupa ya wenyewe. Akaniambia, "Hiyo ni mfupa ya nguruwe. Nimepewa, hata hakunificha, nimepewa na daktari mwingine." Na huyo mtu ako na pesa. Hiyo ndio inasimamia kazi yake. Yako kwa mfupa tu, madhabahu. Bwana asifiwe. Hii ako kama madhabahu. He? He? So hiyo madhabahu unapata ndio inafanya nini? Inavuta customer, unakuwa na kibali. Ulikuwa unaenda kwa ile duka unafikiria, "Wacha niende hii ingine, wachana hiyo." Yaani unasikia tu kuacha mtu kwa hii duka, unaenda kwa ile duka ingine, kumbe amekutengeneza. Hata niingia kwa duka ya Muhindi siku moja asubuhi, nikaona ameanza kutwist pete hivi, na mimi nilikuwa wa kwanza. Akaanza kutwist pete hivi, na nilinunua kwa sababu unajua hakuna duka ingine ilikuwa inauza zile vitu. Sasa ningefanya nini? Lakini nilijua nimejaribu kunishika na pete, kwa sababu wanapewa pete, wanapewa nini tu vitu kama ile, kitu kama ile, wengine wanapewa kamti. Eh? Kuna mtu ako na kamti, mti kwa mfuko. Wengine wanafunga nini? Irizi huku. Irizi zinafungwa huku kwa kiuno. Na ninaona Gen Z wanafunga vitu huku kwa kiuno. Hawakujua vile zilianza. Zilianza na watu wa kitambo walikuwa wanafungwa huku irizi. Na wengine wanafungwa kwa mguu. Eh?
Wengine wanafungwa wapi? Kwingine sitasema, na waganga. Wakifungwa wanakuwa na kibali. Wengine hata ni wengine wanafanya Koinange Street. That's why naambia pastor, kama hujajisikia usipitie Koinange Street. Kwanza wana target mapasta siku hizi. Wanasema wako na pesa. So wanajitengeneza ili pastor akipitia hapo akamatwe. So unapata kwa street, Koinange Street, huwezi toka ile side uende the other side ukakamatwa. Utakamatiwa hapo. Hata nilisikia mwingine alienda na Bible akapea pastor. Pastor akafanya ni bishop. Basi bishop akaanguka, ka backslide. Na alitengenezwa, alienda akazikwa 7 days kwa kaburi. 7 days akabakishwa uso. Akasema mimi mtu nataka ni bishop fulani. Huyo ndio nataka. Na akatengenezwa one week. Akaambiwa wewe kaa hapo, hata ukijisikia kwenda haja kubwa ama ndogo wewe enda hapo. Ni sacrifice. Zinaitwa sacrifice. Nimeambiwa madhabahu inainuliwa na sacrifice. Inaitwa sacrifice. So anatengenezwa, akatengenezwa, akatengenezwa, akitoka hapo Bible nayo ilikuwa inafanyiwa dua na yule nini mganga akampea hiyo Bible the gift, enda umpelekee. Akimaliza service umpe. Pastor akaona ai, msichana sura kama rangi ametoka wapi? Sasa unaona nini? Pastor aka backslide. Bwana asifiwe. So pastor ku backslide later, pastor alikuwa anapeana story online akasema hata pastor alianza kulilia kwa lodging, akimwambia, akimpulitia, akimhubiria. Namwambia mjipange kwa madhabahu ya Mungu. Msiende kuhubiria kwa lodging huko. Mjipange, msiende kuhubiria huko, mhubiri hapa. Amen. So unapata watu kama wale wanajitengeneza ndio wafanye nini? Wanainua madhabahu. So ile madhabahu huwa ina demand sacrifices. Wakati umeinua madhabahu huwa ina demand sacrifices. So sacrifices zetu hapa ni nini? Ni worship. Wakati una worship, tuna worship Mungu, presence yake inashuka. Tunaelewana? Tunaelewana? Presence ya Mungu inashuka. So wakati tunatoa sacrifices zetu huku, Mungu presence yake inaendelea kushuka. Presence ni nini? Ha? Uwepo. Uwepo wake unakuwa hapa. So ukikuja hapa ukienda kuworship, ai, unasikia kuna Mungu huko. Ai, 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 sitakuwa nikikosa kwenda huko. Ah, huko kuna Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo that presence inaweza ondoka the moment tumeacha kutoa sacrifices zetu. Inaweza ondoka hiyo presence. Hiyo uwepo wake unaweza kosa kukua the moment tuta stop kutoa sacrifices zetu. Si mnajua venye tunatoaga sacrifices zetu? Bwana asifiwe. So uwepo wa Mungu unaweza ondoka. Haya, ukienda kwa the other altar, uwepo wa yule deity unaweza ondoka. Kitu utafanya ni kuanza kustruggle uwepo. Wakati family leader amekosa kufeed that altar yenye aliintroduce kwa familia, ile familia, ile altar inaanza kudemand. Na unajua altar ya kishetani inaitisha by force. For example, unasikia mtu amekufa kwa sababu mlitoa mbuzi, inaitisha damu, inaitisha damu, hamtoi. So family member mmoja anaondolewa. Yeah? Anaondolewa, anachukuliwa. Kwa sababu na nyinyi hamuipei ile altar, haimuipei kenye inahitaji. Kuna a certain lady tulikuwa tunaenda na yeye church, akatupea ka story, akatuambia baba yake alikuwa devil worshipper, alikuwa amejiingiza kwa cult na hakuwa anajua, hata wakigrow hawakuwa wanajua, hawakuwa wanaelewa anything, hakuna kitu walikuwa wanaelewa hadi wakati aliolewa. Wakati in-law wake walikuja wakatembelea ile wakatembelea, wakawatembelea, umeshika, familia ya kina mzee ikatembelea familia ya kina msichana. Mama yake akaenda washroom, ilikuwa at upstairs. Wakati alifika huko akakutana na nyoka ikicross, akapiga nduru. Mama mwenye nyumba akakuja akamwambia, hapana, usipige nduru, hii haiulizagi watu hii, wachana nayo, ilikuwa ina cross tu hivyo. Sasa ndio baadaye alienda kwa ule mama akamwambia, yule mama akaambia kijana yake, ile familia umeoa si watu wazuri, hawa si watu wazuri, wako na nyoka kwa nyumba. Ule msichana sasa mwenye ameolewa akaanza ku meditate, ku collaborate evidences, Si hata wewe unaweza anza kucollaborate evidences kwenu, nilikuwa naona hii, nilikuwa naona my mother anatukataza kuingia kwa hii room, hakuwa anatuambia ni nini, tukagrow hivyo tukafikiria ni normal, mwisho mwisho tukakuja kugundua, tukaignore na tukaolewa na tukaondoka. Si kuna vitu kama hizo unaweza anza kufikiria hivyo. Yule msichana akamwambia, naweza kubaliana na wewe kwa sababu hakuna karoom fulani hatukuwa tunaingia, kuna vitu walikuwa wanafanya fanya usiku na my father hatukuwa tunaelewa, na tuligrow tu hivyo na tukuelewa, na and they are very rich, wako na nyumba hapa town CBD. Mko tu wako na nyumba CBD, huyo ni care, huyo ni mwanaume. Bwana asifiwe. Yeah? Ni plot, mwanaume plot huyo, plot hapa CBD Nairobi haichukuliwi na watu hivi hivi. Bwana asifiwe. Amen. Hata nisikia mtu mmoja gavana alikuwa anasema mimi niko na plot hapa Nairobi, anaitwa Kabogo. Amen. Sasa nasema nini? Nasema hivi, mtu yule, kitu ya kwanza ilifanyika ni nini? Familia yao vijana wanakufa one by one, one by one after baba yao kukufa na mama yao kukufa. I think ni hizo vitu ziliwakula watoto wao, wamekuwa wakikufa one by one. Yule aliokoka akaingia kwa madhabahu ya Mungu. Lakini siku moja alikuwa amefuatwa na wakora na akashutiwa hapa, wakafikiria wamemuua. Tulikuwa tumeenda kutembea kwake, ndio alitupea ile story. Nikajiuliza we ni yeye tu amebaki I think so. Na after sister yake kukufa na yeye ndiye huyo anafuatwa na wakora, walikuwa wanajaribu kumshoot, wakamshoot kwa mkono, akaanguka, wakafikiria amekufa, kumbe hajakufa, akalala chini, wakaondoka wakaenda. So yeye alikuwa anasema tunaona hizi vitu zitatumaliza, sijui tufanye nini. So hizo ni altar. Altar ni kwa sababu ya kukosa kupewa kenye ilikuwa inapewa. Walikuwa mezoea kuipea damu. Amen. Amen. Hata mimi kuna siku nilikuwa na shida sana, nikaenda kwa nikaona ka kijana kingine kako na kipara rika langu. Unaona hiyo time like 10 years ago. Hebu imagine mtu ako na kipara na ni my age mate. Eh? Kama Saimo hivi akiwa na kipara hivi kubwa imefika huku. Akaniambia nimetafuta hii kanisa ya devil worship iko wapi? Alikuwa ananiambia hivyo akigonga mawe. Na sioni. Akaniambia nasikia iko Uhuru Highway na ingine nikaenda nikaambiwa ilihamishwa. Nikamuuliza ukienda utatoa nani? Akaniambia si mabeshte. Haya, nikaona ni mimi sasa. Sasa nikafikiria oh, ni mimi una target. Nikamjua wewe hautaniona tena. So, unaona nini? Altar huwa inapewa chakula. Na ile chakula ni ile uliianzisha nayo. Tunaelewana? Na huwa ina demand more. Kama sisi tuna demand more worship. Ndio Mungu akuje kwa wingi. Tunahitaji tukue wengi pia, ndio tuweze kulala hapa tukiabudu. Amen. Wengine usiku, wengine mchana, tunaenda hivyo tukiabudu. Hii altar inakuwa na nguvu zaidi. Bwana asifiwe. So wale pia ndivyo hata Mungu anataka tuongezee nguvu, tuongezee speed. Amen. So hata ile ina demand tu hivyo. Shule zingine mnapeleka watoto zimefanya nini? Zimekuwa dedicated, zimetengenezwa. Amen. Ukisikia ma accident kwa shule, ukisikia tu sarakasi kwa shule, watoto wanakufa, watoto nini, kuna watoto huwa wana faint. Kama shule yenye nilikuwa nasomea, watoto walikuwa na faint, especially wasichana wana faint, wana faint, wana faint, wanaenda wanapuliziwa every morning, every assembly. Tulikuwa tunaenda assembly every day, so wasichana unapata wamefaint. Vitu kama zile ni kumaanisha kuna a certain sacrifice ilifanywa kwa hiyo shule, unapata ina demand wasichana huko, ina demand damu. Bwana asifiwe. Ina demand kurecruit watu kwa the other kingdom. Amen. So zingine ni churches zimekuwa zinaingia huko, zio zikuwe na wafuasi wengi, ndio zikuwe na power ya kufanya kazi. Bwana asifiwe. Mpasta anashindwa kukua patient kwa sababu mtu akianzisha kanisa inakuwaga na vita mingi sana. Hiyo patient una struggle for many years. Kwa hiyo kustruggle unashindwa kuvumilia, unaingia mtu anaingia the other kingdom ndio aweze kupata powers za kumsaidia kupaa kama wale wengine. Amen. Hizi zingine hospitali, niliwaambia hospitali zingine kama zinatumia logo zingine zinaitwa caduceus. Caduceus si logo ya kiungu. Caduceus ni nyoka mbili zinakuwaga zimeangaliana. Nani ashaiona?
Kwa ambulance ama kwa hospitali? Logo amjui. Ah, good. Msichana mdogo amejua na watu wengine. Mimi nilipeleka my wife huko Kenyatta Hospital, nilipeleka mtoto wetu huko. Kufika huko namwambia maleso yenye unalalia unajua iko na nyoka. Aniambia iko wapi? Ndio hii, na kweli imechorwa logo ya nyoka hapo. Mbili zimeangaliana hivi. Daktari mmoja akiwa na dust coat, nikamuuliza unajua uko na kanyoka hapo? Kaniambia haija na sijaiona. Yaani daktari mzima ako hospitali hajaiona. Ni kama kurogwa nini? Unajua hivi vitu zingine za kushangaza. Yaani ako na amechorwa kanyoka hapa. Akaniambia but nafikiria I think hii ni ya ile Moses. Moses ametokea wapi tena? Ananiambia sijui Moses na ile nyoka walikuwa wanaangalia. Sasa wanaangalia wapi? Bwana asifiwe. Inaitwa Caduceus. Hizo Caduceus ni zile miungu ilikuwa inaabudiwa na watu wale wenye walianzisha medicine. Watu wale walianzisha medical, yani kutibu watu. Watu wale walisema ile nguvu wanatibu nayo wanatumia nini? Nguvu ya yule Mungu anasimamiwa na Caduceus. Ule Mungu, hii Caduceus si Mungu, kako kanyoka si Mungu, ni logo. Logo yetu ni gani? Sisi wa Kristo logo yetu ni gani? Msalaba. Yes, good. Msalaba. Ukiweka msalaba kubwa hapa pale tunajua hii inamaanisha Kristo. Ni kweli? So ukiona hiyo nyoka inamaanisha kuna Mungu yule anasimamiwa na ile nyoka. Then mfanye research, mtauliza internet Caduceus meaning, utafute ile miungu, utaona ile miungu ilikuwa inaabudiwa huko. Na unapata hospitali zingine zinauza hadi kidney. Kuna mama fulani alisikia uchungu tumbo, akaenda kwa hospitali akasema, nasikia uchungu tumbo. Akaambiwa wewe fanya hivi, kuja tukupige scan tujue ni nini. Kupigwa scan akaambiwa, tumbo yako iko na shida kubwa, unahitaji operation ya haraka haraka. Akaenda akafanyiwa operation, kidney yake ikiibiwa. Akarudi kanisani, akaambia mpasta, ai nasikia nowadays niko weak. Pastor akamwambia, we fanya hivi, ulienda wapi? Hospitali ukafanywa surgery, akafanyiwa operation, later akamwelezea venye alifanya. Akamwambia wewe ufanywe scan kwa hospitali nyingine uniletee results. Kufanya scan aliamua kuja kuambia pastor, ai kidney moja sina, iliibiwa. Wengine ni mikora wa kidney. Chunga sana. Haya, Bwana asifiwe. Uchunge sana maile mahospitali unaenda. Haya, wengine ni nini? Wengine ni wafanyakazi. Na jili mfanyakazi, kumbe ako kazi. Kumbe ako kazi kwako. Anakuja kwako, kumbe anaanza kufanya ukafara huko. So hiyo ingine ni nini? Libation. Ukisoma Jeremiah 44:18. Tusome hapo. Jeremiah 44:18. Utasikia kwanza watu wale wenye wanapenda kutumia hizi vitu. But ever since we stopped sacrificing to the Queen of Heaven and stopped pouring out wine offering to her, we have heard nothing, and our people have died in war and of salvation. And the women added, when we baked cakes shaped like a queen of heaven, offered sacrifices to her, and poured out wine offering to her, our husband proved of what we were doing. Yaani ukisoma ya lugha yenu, kuna watu wale wanapenda kumwaga kachai after kukunywa. Kuna ukinapata mtu akikunywa chai before anamwaga. Hii ni watu wa Mount Kenya wanapenda hivyo. Wakikuyu wanapenda kumwaga kachai. Si mnaonaga wakimwaga hivi? Wanakuwaga wakipea gomi miungu. Hiyo ni sacrifice. Wakitoa hiyo sacrifice, hawa wanasema sisi tuache kutoa zile sacrifices za wazee. Kwanza hao ndio wanapenda kusema hivyo. Mashamba yetu ilikauka. Utasoma soma hapo mbele. Sisi tuache kufanya hivyo, vitu zetu haziendelei, magonjwa ndio hii. Ha?
Ndivyo wanasema nowadays, magonjwa ndio hii. So wanasema tangu tuache kupour libation, inaitwa pouring libation. Unapata mtu before akule chakula anamwaga kidogo hivi, anasema amepea wale waliokufa, amecommunicate na dead people. Ukisoma kwenye kitabu cha uandike hii, utasoma Isaia 8:19 inasema Mungu ametukataza kuongea na dead people kwa sababu sio wao, wale ni miungu ingine huwa inajifananisha na watu, sio wao. Hata kuna watu wengine huwa wanatokewa na watu waliokufa. Kuna mama fulani alikuwa anatokewa na mtu mzee wake na alikufa, so usiku alikuwa anakuja na anaenda asubuhi every day. Akaenda akaambia pastor, kuna mtu fulani mzee wangu unajua hakukufa, ule tulizika, hakuenda. Akaambia pastor, anafanyaga nini? Anakujaga every day, na alikuwa ameweka hiyo kitu sirini, lakini kwa sababu aliona pastor amekuwa friendly sana, akamusema nitaibia mtu mmoja tu siri, pastor peke yake, kwa sababu ni mzuri. Akaenda akaambia pastor, nataka kukuambia kitu, mzee wangu hakuenda, hakukufa, ule tulizika sio yeye, na alikuwa anakuja kanisa, alikuwa anaenda kanisani, kamwambia nataka nikuibie siri, yule mzee si yeye, mzee wangu hakukufa. So alikuwa anakuja jioni, asubuhi anaenda, na ni yeye exactly. Ati alikuwa anakuja hadi na matope. Akamwambia wacha tufanye hivi, tuombe kwa sababu ya hilo jambo, tuone kama atarudi kesho. Wakaomba. Hiyo siku nyingine hakukuja. Ah, aliharibu deal. Bwana asifiwe. Lakini sio yeye. Zinaitwa familiar spirits. Bwana asifiwe. Zinavaa sura kama ya nani? Sura kama ya mzee wako, zinakudanganya. So hizo ni demons. Amen. Hizo ni demons. So watu wengi huwa wanamwaga vitu, wanamwaga chakula. Ukienda huko nchi za Nigeria wanajua kumwaga hizi vitu sana, especially kupoa vitu. Kuna vitu zenye huwa wanaweka chini kwa sababu ya miungu, kusacrifice miungu. Hii ndio kama ile pombe nilikuwa nakuambia. Yeah? Watu wengine hapa wamenunuliwa na pombe. Wazazi wenu walinunuliwa na pombe. Mama yenu hata wetu walinunuliwa na pombe. Nilisikia hivyo. Kwa ilai alinunuliwa na pombe. So unapata kwetu watu wanasikia kiu, wakiona wakipitia mahali kuna balcony iko na pombe, wanasikia kuna kitu nasikia hapa. Hiyo shida ya kununuliwa na pombe. Mama yako alinunuliwa na pombe, nao watoto lazima wasikie kiu yenye haiwezi itemu, kiu yenye si ya kawaida. So unapata watu kwenu wanapenda pombe, yaani mtu anaweza kuwa wazimu. Na niliwaambia hii kitu ni kali, mashaitani. Amen. Wengine ni nini? Na wachawi wanatumia hizi. Wachawi huwa wanatumia vitu za kumwaga chini. Eh? Huwa wanamwaga vitu chini. Wakimwaga chini wana sacrifice ya Queen of Heaven. Tumeona hivyo ndivyo anaitwa. Kuna kimwanamke kikubwa kinakuaga hapa hewani. Yule mwanamke anaitwa Queen of Heaven. Kwani mimi imeandika hapo? Si imeandikwa kwenye hiyo kitabu cha Jeremiah? Na uende usome yote, sina masaa ya kusoma yote. Imeandikwa kwenye hiyo Jeremiah 44. Uende usome yote. Jeremiah 44. Uende uisome yote, utaona huyo Queen of Heaven. Kuna mwanamke mkubwa anakuaga hapa hewani ambaye ana demand blood, ambaye ndio huwa anapewa damu, ambaye ndiye anafanya accident huku kwa barabara, ambaye ndiye ana recruit watu, vijana hawa wadogo wadogo wanaanza kusema nilikuwa nafanya accident kwa barabara. Ha? Hawa vijana wadogo wadogo, si mnasikia hizo story? Hizo story si za jaba. Najua mmezoea kusema ni za maongo, si za maongo. Wanafanya hizo vitu vituko kwa barabara. Nani huyu anakunywa hiyo damu? Queen of Heaven. Especially wanasema wakimanage kuua Mkristo mmoja, hiyo damu ni tamu sana, kwa sababu yule mtu tume mission failed, tumefanya a fail, akose kufikia destiny yake. So wanasema mission failed. So wanakuwa na wanasherehekea ile damu ati ni tamu sana. Bwana Yesu asifiwe. So Queen of Heaven huyo ndiye anakunywaga damu za watu. Sacrifices. Hizo sacrifice kama kwenu kushaifanyiwa sacrifice, hata ukiona watu wengi watu wengi wenye huwa wanafanya wanapatwa na ma-accident. Ni nini huwa inafanyika? Ni wengi wao, sijasema wote, wengi wao wamejihusisha na hizi vitu kwa familia zao. Ina demand blood. That's why anakamatwa. Hata mapasta wanauliwa. Pastors wanauliwa. Kuna pastor alikuwa na preach.
Kuna mapasta walikuwa wanakufa wakienda kwa certain church wakipreach wanakufa. Pastor anakaa miezi kidogo, 3 months, anakufa. Ah, ndio pastor. Na hizi ni kanisa zile za zinaitwa mtaratara, ha? Hizo kanisa zenye za mpangilio na mtaratara na Kiingereza inaitwa hizi kanisa zenye za wanajiita si za kiroho, si ndivyo wanasema? So pastor alikuwa anahamishwa, kunaletwa mwingine, mwingine, huyo mwingine anakufa, wa pili anakufa, watatu, wanne. Ah, pastor yule alitumwa akajua hapa ukiona mwenzako imenyolewa tia yako maji. So ile kitu alifanya ni kuenda kuomba Mungu sana, aambiwe ni nini iko kwa hiyo altar. Akaambiwa kuna mpasta alikufa na akazikwa kwa hiyo madhabahu chini. So akaambiwa na Mungu vile atafanya. So aliambiwa hapo penye mnahubiria chini kuna pasta mwingine amekufia huko chini. So hiyo madhabahu iko na laana, so lazima iitishe damu. Amen. So wengine ni kurogwa. Mchawi akienda kuinua madhabahu yake pale aanze kukuelekea, anaweza kushika hata kama umeokoka. Na unielewe vizuri, hata kama umeokoka unaweza shikwa. Ukiwa kwa hii dunia unaweza kamatwa. As long as hauombi, haufanyi sacrifice kwa Mungu wako, utashikwa. Kwa sababu madhabahu inapigana na madhabahu, sio wewe. Kuna watu wengine wanasemaga mimi siwezi rogeka. Kwa nini? Na hukuna huendi kanisa, ulisema kanisa, uliacha kanisa, lakini Mungu hatukumuacha, hautoi ma sacrifices, si ndio? Eh, huendi kanisani, hakuna kitu unafanyia Mungu, uko tu na uko nje, ukikula jaba alafu unasema hauwezi rogeka. Na saa hizo unasema huwezi rogeka, mchawi anakuelekea anainua madhabahu, utagonjeka na atakuweka chini. Amen. Anaweza kuweka chini. So madhabahu inaweza inuliwa na mganga. Nataka kuwaelezea consequences. Naona masaa ni kuisha inaisha, alafu tuingie kwa maombi. Consequences za hizi vitu zote. Hii topic ni refu lakini siwezi imaliza saa hii. Patterns in the family. Unapata kuna patterns, kuna kitu huwa inajirudia jirudia kwa familia. Yaani iko na your brother, una expect your brother afanye tu the same. Kama mimi mnafikiria my brothers wanafaa kuwa nini? Pastor, is it? Niko na mmoja, niko na pastor, nimeweza kuigiza mmoja na ninataka kuigiza mwingine. Amen. Nimemanage mmoja. Amen. So mnafikiria pa, lakini kama ni mlevi mnafikiria, mna expect nikuwe mlevi, ni kweli? Eh? Mna expect hivyo. Lakini nakwambia hivi ni kweli. Kwa sababu hizo ni patterns za familia, family patterns. Amen. Death of firstborns. Unapata hata watu wengi hapa. Sitaki kuuliza lakini nitauliza. Watu wengi hapa firstborn wenu alienda ndio wewe usurvive. Ni kweli? Ni kweli? Eh. Amen. Amen. Niliwaambia ati hypocrisy kwa kanisa ni mbaya. Hata kwetu ma firstborn wa alienda. Eh? Sitaki tukihubiri hapa hatufai tunafaa kuwa open ndio tufunguliane moyo ndio tusaidike. Hata nilisikia ni wawili. Wakati waliacha kuitwa huyo mtu walikuwa naitwa huyo wakaanza kusurvive. Hata maybe kama mimi ningeitwa sijui kama ningesurvive. Kama ningeitwa kama huyo mzee alikuwa naitwa jina anakufa, anaitwa jina anakufa. So wakaona wacha tuache kumuita hiyo jina. Hata mwenye ana Bwana asifiwe. Mtajua hizi vitu hamjui, ziko zinafuata wala families. Unapata ukiita mtoto jina ya mtu fulani anaenda, kwa sababu kuna ma sacrifices zenye zina demand huyo mtoto mwenye ameitwa kama huyo, eh? Kwa sababu kuna sacrifices zenye alikuwa anafanya zenye hazipeangwi food, hazipeangwi chakula yenye ilikuwa inapewa. So ile madhabahu inaitisha firstborns wanaenda. So kama wewe haujapata mtoto, chungana na firstborn. Eh? Bwana asifiwe. Hizi ni vitu ziko ama haziko? Na ubiri kitu mgeni na town. Ziko. Amen. Hata zingine hata kama sio kwenu, neighbor ako hivyo. Eh? Neighbor yenu ako hivyo. Mnajua akipata firstborn lazima aende. Unapata msichana wake akipata firstborn lazima akufe. Eh? Bwana asifiwe. So ile kitu utafanya ni nini? Ni kujua siri. Nitakuonyesha venye utafanya hapa. Amen. Nitakuonyesha vile utafanya. Ndio familia yenu iache watoto waache kukufa. Another thing, kitu ingine ni nini? Ni watu kukufa ovyo ovyo, hiyo nimewaambia. Ni boundaries. Mnawekewa mipaka. Mipaka kwa familia. Kuna mahali hamwezi pita.
Hata upende usipende, ushaijaribu kufanya kitu inashindikana, mwenzako anafanya ina succeed. Umewekewa mipaka. Hiyo ni mipaka, ndio inaitwa mipaka. Kuna wengine wanatuigiza doctrine nyingine ya mapenzi ya Mungu, well, ni kweli, lakini kuna hiyo side, lakini kuna ingine ya altars. Bwana asifiwe. Madhabahu. Kuna madhabahu ingine inakuzuia, sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni wewe uendelee, lakini umezuiliwa, unawekewa boundaries, mipaka. Ukijaribu kununua gari inakataa. Hata kuna mtu mwingine kitu yote ya electronics haiwezi survive kwa mikono yake. Watu wengine kitu yoyote kama nini, kama TV akinunua lazima ianguke kwa nyumba, lazima mtoto avunje, haiwezi, akawezi survive. Simu ukinunua una hebu, sitaki kuambia mtoe simu zenu, lakini kuna watu wengine kasimu kao ni katululu, ninasikia kanaitwa katululu siku hizi, hako kadogo kabisa, hauwezi survive na simu haiwezi, hata unajua, hata ununuage kwa sababu unajua haiwezi survive. Amen. Mipaka, na sio hiyo mipaka tu, hiyo ni kitu dogo. Mipaka, watu wengine wamewekewa mipaka ya kupata watoto. Unapata mtu hapati watoto, mipaka, mtu anakuwa barren, eh? Anakuwa barren ama ana miscarriage. Akipata mtoto lazima miscarriage, akipata mtoto lazima miscarriage. Wengine wakiolewa, anaolewa kwa huyu mzee anakufa, anatoka anaenda kwa huyu anakufa, anatoka hadi anahurumianga watu. Akiona mtu amemapproach anakuambia nakuhurumia sana wewe. Amen. Amen. So unapata mtu hadi amejielewa. Akiona jamaa ikikuja kwake anaanza kusema ni Mungu alipeana, naona kaburi yako, lakini hamwambii. Bwana asifiwe. Ni mipaka, ni mipaka. Hata wanaume sio wamama peke yao, hata wanaume kuna wanawake wanakufa. Amen. Unawekewa mipaka, hauwezi enda abroad. Ukifika huko unakuwa deported, unawekelewa kikitu, unarudishwa Kenya. Amen. Wengine wanafanya hivyo. Hujasikia hizo story? Nilifika Seattle tu hivi ama New York, wakati niliradi tu hivyo, niliangaliwa na polisi akaniwekelea kijabu kikitu, ndio huyo nikaingizwa ndege nyumbani airport bila fare. Unaaibika. Unajua hiyo kitu inauma. Watu wale walikuwa wamekuzidikisha airport na wanakuambia kwa heri, ukifika huko uniite, usinisahau. Alafu wanakuona uko airport ukiomba fare kurudi kwenu. Hiyo kitu inauma my friend, hiyo kitu ni very painful, inauma. Hizo ni boundaries, mipaka. Watu wengi wamewekewa mipaka na wanakataa kukubali, na wakili wamewekewa mipaka. Hamwezi pita airport, lakini ukipita ufike huko unaonana na wazungu wanakudeport. Rejection ingine ni rejection. Rejection ni mipaka, unakuwa rejected, watu wakikuangalia tu hivyo wanakuchukia. Wewe huwezi survive kwa business, hauwezi ajiriwa, hauwezi, yani unateseka tu kwa sababu uko rejected. Hizi zote zimetoka wapi? Kwa kuinua madhabahu iliinuliwa kwa familia. Yes, ni madhabahu zile ziliinuliwa kwa family. Hizi ndizo zinafanya mtu akuwe rejected ama afanye nini, awekewe mipaka kama hiyo ya kuolewa, mipaka kama hii hiyo ya nini, hiyo nimewaambia ya kuenda mahali popote penye unataka. Kuna mtu mmoja alifanya hivi, alisema anaenda ng'ambo, akaenda akakuwa deported. Andiko yake akamwambia, si nilikwambia tu huwezi enda, kuja ufanye sadaka, uniletee sadaka ni uende. Watu wengine wamefungwa hadi na maandiko zao, hujui anaweza kufunga. Mimi nahurumia watu sana wakifanya, wakienda airport wanaanza kujipiga selfie, ndio huyo naelekea Marekani. My friend, unaweza kosa kufika, unaweza kosa kufika. Wacha kujipiga maselfie hapo ukituambia vile, na wengine niliwaambia wanajipika kwanza na huku nyuma hivi, wanatuambia majuu, naelekea Seattle. Wewe tutakuokota airport, na tunajua hapa, tunajua kuchanga hapa. Ukituambia tukukujia airport, mara hiyo nitapiga kasimu hivyo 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 hivyo, tuchanga change simu yako ijae pesa, taxi kwanza utaletwa na Uber. Tutakuleta na Uber. Wewe jisipige selfie tu, jipige tu, usijipige selfie ukienda mahali, piga ukitoka. Nilikuwa, Bwana asifiwe. Nilikuwa nilienda na nikarudi. Unasema glory be to God, utukufu umrudie Mungu.
Lakini unataka utukufu kurudie wote. Mungu hata anakosa kukua hapo. Ya? Ukifanya kitu kubwa, sema utukufu kwa Mungu. Wacha kujisifu. Wasichana hawaolewi. Ha? Wasichana wanapata watoto wakiwa kwa baba yao. Wasichana hawaolewi, wanapata watoto wakiwa kwa mama yao. Anapata watoto wawili watatu na bado wako na hope. Kuna watoto wanne na uko na hope. Mimi sikuchekelei, mimi ni kusoma nasoma. Amen. Unajua neno lisipokuuma, Bwana asifiwe, hutajua shida yako iko wapi. Bwana asifiwe. Amen. Hizo ni nini? Hizo ni madhabahu. Angalia kama mama yako alifanya hivyo ama shosho yako. Hiyo kitu inajirudia. History ina repeat. Inajirepeat. Wengine wanaota wakifurahi usiku. Kuna watu wanaotaka wakifurahi, unajipata unaendaga hivi kama mwewe. Si kuna wako, hebu nionyeshe kwa mkono, hiyo mtanionyesha. Amen. Good, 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 good. Thank you, thank you. Watu wanafurahi usiku. Unapata mtu anaendaga hivi hewani. Wewe utashutiwa na mashetani huku. Unajua ni wewe uko juu. Unajua ni wewe uko juu. Watu wengine wanaenda hivi, wanafurahi usiku. Kwani familia yenu ilikuwa na uchawi? Mliita damu mkwana huko mkachinja kuku. Sasa hizi zile maaltars zinakupeleka hewani hivi, unaanza kuzunguka huku hewani. Na ni wewe unakuaga hewani. Unajua unafikiria ni kuota, kwani kuota ni nini? Ni spirit yako inatoka inaenda hewani. Utashutiwa huko uwekwe ugonjwa. Ukirudi hapa chini utakuwa dead. Amen. So kataa kuwa hewani. Usikubali kwenda hewani tena. So kuna watu wengine hamtafurahi. Amen. Kama kuna jamaa mwingine alikuwa ananiambia yeye alikuwa anaenda kwa ushago anafanya anaganga, aliachiwa uganga na mama na shosho yake. Anafanya uganga usiku na anarudi Nairobi. Every day, every day aliniambia mimi naendaga na hudumia wako huko. Nilikataa zile vitu niliachiwa na shosho yangu, nikakataa. So shosho yake alikuwa amesema yeye ndiye anachukua manto. So alikuwa anasema ni Ukambani tu, acha tu niseme ukweli, mbona nifiche? Ni huyu mama ametoka Ukambani, huyu kijana ametoka Ukambani. Alikuwa ananiambia ametoka hapo Ukambani, lakini alikataa kuachiwa zile vitu. So ile kitu anafanya ni nini? Ni usiku, na yeye anachukuliwa usiku, anaenda anafanya, anahudumia watu na anarudi. It is possible. It is possible. Na nikiambia wa Nigeria hizi story wataelewa kabisa kabisa kabisa, na watu wengine wataelewa kabisa. So poverty, umasikini, umasikini, umasikini wenye si wa kawaida, kwa sababu mlikosa kufeed ile altar bado inakutorment, inakufinyilia ndio upeleke sacrifice ufanikiwe, na wewe umekataa, utafanya nini? Umasikini. Si nilikuwa nawaambia mimi nilikuwa nalala chini ya gari? Yes, nilikuwa nalala chini ya gari Kayole. Nilikuwa na macho red. Wacha hapo unaniona hivi. Nilikuwaga na macho red hapo. Ni kwanza nilijiangalia kwa kioo usiku na mchana. Nikajihurumia. Nimejaa vumbi kwa sababu nililala chini ya lori hivi. Nikasema umbwa yoyote, nilikuwa nimefuatwa na polisi na nikaona watanishoot. So nikaenda nikatega, nikaweka mawe kwa lori isiteguke inikanyange. So nikajiseta hapo, nikasema hapa niko safe. Nikalala hapo hadi asubuhi. Na nilishikwa na usingizi. Lakini nikasema umbwa yoyote itakujia hapa, mimi ndiye nitauma. Nilikuwa nimejaa fujo. Nisisema hiyo ndio ni mimi ndiye nitauma, wacha. Na nilikuwa sure hiyo ni mimi nauma. Inafikiria itaniuma. Unaona nini? Hizo ni nini zilikuwa zinanisumbua? Ni madhabahu. Bwana asifiwe. Hizo ni madhabahu. Na mtu yeyote hajaipitia vitu kama hizi hawezi preach hii message kwa sababu haelewi. Bwana asifiwe. Haezi elewa, atakwambia wewe haujaenda theology school. Kuna pastor mmoja aliniambia wewe umeenda theology school, nikamwambia nimeenda na hizi haji kupreach. I know the truth. Najua ukweli. Niliokoka na bado nalala nje. Nafungiwa nyumba. Niliokoka na jo bado mashida hazijaniacha. Mbona niache? Vyenye nilifanya nikatoka huko, nitafundisha watu wengine watoke huko. Kwa sababu hivyo ndivyo nimeitwa. We umeenda theology class, jifundisha vile ulifundishwa huko. Mimi nafundisha through experience na maandiko. Bwana asifiwe. Wewe preach venye uta preach, enda shule, mimi nita preach na mwito.
Unajua tuna wahubiri wengi. Kuna wahubiri wa mwito, kuna wengine wa kwenda shule ndio wapate kazi. Is it? Yes. Wewe ulienda shule, enda shule ukuje ufundishe. Utapata watu wako wale wanataka kufundishwa hivyo. Na ni wazuri, wako sawa. Lakini mimi wacha nifundishe wale nimeitiwa, na usiniforce nikuje kwa laini yako. Bwana asifiwe. Amen. So nilikuwa nalala nje. Nakumbuka siku moja nilifuatwa na Mungiki usiku. Jamaa mmoja alikuwa Mungiki, akaniambia wewe kuja nikakupea mahali pa kulala. Mimi sikufugiwa siku moja. Siku nyingine akanichukua huyo jamaa akaniambia, unajua sasa hii Kikuyu kulala nje ni hatia. Ukiona Kikuyu mwenzako akilala nje hiyo ni makosa, kumbe anaenda kunichinja. Tukapelekana na yeye hivyo. Kumbe anajua na hadi na polisi, anaambia polisi tupe lift tufikishe Soweto. Watu wale wanajua Kayole, wanajua Soweto. Utufikishe Soweto. Tukaingia kwa salamu ya Soweto. We akaigoga goga plot nyingine hafunguliwi. Akaniambia unajua mimi ni wa plot mingi. Tukaenda plot nyingine akafunguliwa, hawashi taa, nasikia watu wakiongea. Mimi nilijishikia mlango hivi. Niliingia kwa mlango nikakaa hapo karibu na mlango. Nikasikia mkisema wakiwasha taa nione wako na mapanga ama kuna venye wako, nikuruka nje na niwafungie nje. Na hivyo ndivyo nilifanya. Hawakuwasha taa. Wakienda kuamuka kunishika, nilifungua mlango nikafunga nje. Mtanitoa wapi? Nilirukia juu ya gate. Nikaenda kwa my sister kutafuta kulala huko. Nikasema sitalala nje tena, nitauliwa na hawa watu. Amen. So, nakwambia nini? Umasikini. Umasikini. Mimi after kuokoka, mi hizi shida hazikuniishia. Nikuulize hivi. Hapa kuna sabuni ama hii microphone. Hii microphone. Si umeset hii system yote? Ha? Neno niko nalo. Si ndio? Nisipokuwa hii, chukua hii microphone nianze kuongea. Mtanisikia, nitaongea na hiyo sauti? Hapana. Ni kweli? Hapana, hamtanisikia vizuri. Kumaanisha ya kwamba Yesu Kristo uko na yeye, haumtumii, utasaidika? Hapana. Yeye ndiye ako hapo akuvunjia hizi altars, hizi madhabahu. Kama hautajua kuvuja na style za kuvuja, utaumia, utaendelea kuumia ukisema nilisamehewa dhambi zote Calvary, ati vitu zote. Yesu aliosha damu, aliosha dhambi Calvary, si ndio? Mbinguni tutafika. Ni kweli? Mbinguni tutafika. Lakini hizi madhabahu zenye ziliformiwa kwa families na family leaders tutafanya aje? Ni wewe utainuka. Na ninaweza kuambia siku ya leo, wewe ni wanaitwa Nazarite. Nazarite. Nazarite ni watu wale wameteuliwa waokoe mji ama waokoe watu ama waokoe jamii. Na I believe that wewe ni Mnazarite. Bwana asifiwe. Kwa sababu umejua ukweli, ukomboe jamii yenu. Lakini kwanza ujikomboe. Kama hauna nguvu, hii vitu zitakunyorosha. Kuna mtu alijaribu kumenyana na zile madhabahu za kwao. Hii mdomo yake ililetwa huku nyuma. Alikuwa anaongea hivi. Mdomo ikiwa huku. Lazima utrainiwe hii vita. Lazima ukuwe na capacity. Ujue hizi vita huwa zinapiganwa aje. Bwana asifiwe. Kama hautajua utastruggle. Bwana asifiwe. Amen. Na nilikwambia covenant huwa inavunjwa na another covenant. Niwafundishe sasa kuvunja hizi vitu. Kitu ya kwanza ni how to bring down altars. Kitu ya kwanza ni covenants. Covenants. Covenants zile zilitengefanywa kwenu. Ukifanya covenant na Mungu, hiyo ni njia moja ya kujinasua. Covenants. Nitawafundisha vizuri, usione kama kuna mahali nitapotea, kwa sababu Mungu hana formula, lakini kama walitumia formula, kuna mahali tutatumia formula. Tunaelewana? Kwingine kutatumia formula. Kama walifanya covenant, naweza fanya covenant na Mungu na iniondoe mahali fulani. Mimi nikianza hii kanisa nilifanya fasting ya 40 days every year, na hii itakusaidia every year twice, 40 days twice a year. Umenielewa? 40 days nilikuwa nafunga Januari na mwezi wa 8, mwezi wa 9. 40 40 40 40 40 for 3 years. Imeniokoa mahali. Juu nilisema ile covenant zilifanywa sijui.
Bwana asifiwe. Zile covenant zilikuwa zinafanywa huko sizijui. Na nitafanya nini? Wakati nilimaliza ndio nilifanyiwa ordination. Ogao. Bwana asifiwe. Yes. Ilikuwa imekataa. Hata nilijaribu, waliahirisha hiyo ordination. Niliambiwa mimi sitakuwa ordained. Kwenye umetoka si kwenye nimetoka. Hiyo si kitu gumu kwangu. Kukuwa ordained ni kitu kubwa kwangu. Kwako maybe si big issue. Mimi kuordainiwa ni big issue. Kwa sababu kwetu hakujaitoka priest. Hata niliuliza my father, kwenu kwetu kushaikutoka priest? Hapana, aliniambia no, hakujawahi. Aliniambia wewe ndiye utakuwa wa kwanza. Hata walikuwa nafikiria ni drama tunafanya hapa wakiona nikifanyiwa ordination. Hawajaiona kwa nyumba yetu. Na mimi nilikuwa nimekata kauli, lazima hii itafanyika. Hii lazima itafanyika. Bwana asifiwe. So venye nilipenya ni kutumia kitu ya kwanza nilitumia ni covenant. Covenant. Covenant uvujwa na another covenant. So nilifanya covenant ya miaka 3. Eh? Kufuga mwaka na ni gumu, my friend. 40 days January, 40 days September. 40 days January, 40 days September. Maybe wewe hautapitia vita kama ile kwa sababu haujatoka kwenye nimetoka. Lakini kama umetoka kwenye umetoka kama kwenye nimetoka, kuna vitu vingine utafanya kama hizi. 40 days kuna mtu hatawahi enda hapa kwa sababu haupigwi. Bwana asifiwe. Haupigwi venye ni tunapigwa. Bwana asifiwe. Yes. Lakini wewe kuna ile kitu utafanya. Vita yangu si kama yako. Bwana asifiwe. Ile kitu utafanya ni kuuliza Mungu. Amen. So covenant inafanya inavunjwa na another covenant. Unaweza leta your brothers together. Hii ni kuvunja madhabahu pamoja na watu wenu. Matthew 25:21. Hebu nisomewe hiyo. Nisomee 22. Kiswahili unayo? Yes. Enda hadi 21 na 22. Acha aende na zote mbili. 21, 22.
Bwana wake akamwambia, "Vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu katika ukatuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako." Akaja na yule aliyepokea talanta mbili, akasema, "Bwana, uliweka kwangu talanta mbili. Tazama, talanta nyingine mbili nilizopata faida."
Hiyo ni Matthew 20, Matthew 5:21. Matthew 5:22. No. Matthew 5:21, 22.
Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwonaye ndugu yake hasira itampasa hukumu.
Hapo. Umemaliza 22?
Na mtu akimkemea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto.
Amen. Hapa tunaambiwa about brothers. Kama familia yenu haujaweza kuileta pamoja, bado kwenu kuna shida. Lazima ulete familia yenu pamoja. Wacha chuki. Ukiona mko na chuki na your brother, hiyo ni destruction. Ni kuisha unaisha. Bwana asifiwe. Brother yako tumeambiwa usimfanyie nini? Mumesikia? Usimfanyie nini? Kama usitoe sadaka kama haujasikizana na brother yako. Si ndio? With your brother. Bwana asifiwe. So kama wewe unataka kutoa sacrifice kwa Mungu na bado haujasikizana na your sister, your brother, bado kwenu mko na magombano, bado sister yako mnapigiana simu hamuelewani, mnaanza matusi, brother yako mnaanza matusi, my friend, kuna shida, iko shida, iko shida. Hii vita hauwezi malizana nayo. Bado altar, na ni shetani, hiyo altar ndio ilifanya mkose kusikizana.
Hiyo altar ndio inataka inakosa mkose, inafanya mkose kukutana. Hiyo altar ndio inafanya mkuwe na mikutano mbili kwa nyumba yenu, hii moja ya kupiga ile ya wale wengine. Mnakuwa na watu wawili na timu. Kama kwetu ni tuko wengi sana, tuko almost nine, tuko nine. So ukitaka tutengeneze timu ya mpira tunaweza tengeneza wengine huku na wengine huku, tunaanza kumenyana sasa. Kuna wale wenye wanapenda kamnyweso, kuna wale wako kwa kanisani, tunaweza menyana sasa. Wakisema nyinyi wacheni, wacheni, wacheni sarakasi na drama, nanyi tunawaambia wacheni nini, tunawachukia kwa sababu wanapenda mnyweso. Nawaambia hivi, mkitaka kushinda hizi vita, fanyeni hivi, kujeni pamoja, kujeni pamoja, hii vita mtafanya. Kuna siku ingine hapa nakumbuka niliwafundisha kufanya maombi, watu wale mlikuja mkesha, niliwafundisha kufanya maombi ya pamoja kama family, kwa sababu ni agreement ilifanywa na family na familia mzima, na nyinyi mukuje mfanye agreement, nyinyi wote muombe maombi ya kukataa na kutawaliwa na hizi altars zitavujika, hizi altars zitavujika. Si mnaona hii vita imeanza kuwa gumu? Yes, inaendaga ikiwa ngumu hivyo, kwa sababu hii inataka sacrifices. Kupenda your brother ni sacrifice, kumleta pamoja ni sacrifice. Kukuwa na magombano nyumbani, hiyo ni vita, hiyo ni shetani mnafurahisha, mnafeed shetani chakula yake, kwa sababu maandiko inasema usitoe sacrifice kama haujakuja kwa kufanya, hujasikizana na that's why dhabihu yako haisikiki. Umeona penye dhabihu yako unakuja tu, wengine mnaniletea pesa, mi naendelea kujenga kanisa tu. Bwana asifiwe. Na ukiendelea kuleta, tutaweka stima hapa, tukoroge huku, tutaendelea hivyo hivyo tu, lakini imepotelea kwa sababu husikizani na your brother. Bwana asifiwe. Husikizani your brother. So leteni watu wenu pamoja, mshinde hii vita. Bwana asifiwe. Kama unataka kuwasaidia, najua umesaidika, lakini kama unataka kuwasaidia, walete pamoja. Bwana asifiwe. Walete pamoja, kujeni pamoja, muwe mkifanya dua. Najua kuna wengine wanasema, unajua kwetu si kama kwenu, wetu ni wagumu, hata kwetu ni wagumu hivyo. Ni ile tu neema ya Mungu. Naomba Mungu akusaidie. Wagumu hivyo hivyo, kwa sababu altar ndizo zinafanya wakuwe wagumu kama na Farao. Farao anaitwa Farao, yes, wakuwe kama Farao, wanakuwa wagumu hivyo, mioyo yao inakuwa wagumu. Ukiwaita pamoja waombe, muombe pamoja, wa kiburi inainuka, wanakuambia wewe enda ukaombe huko, sisi hatutakagi maombi, yeah? Family lazima muilete pamoja na muanze kukataa nyinyi wote kwa pamoja, na mtashinda vita mkiwa kwa pamoja, kwa sababu sadaka zote zenye mtatoa bila manunguniko itakuja kumaliza kuvuja ile altar ambayo inasumbua your brother, your sister. Bwana asifiwe. Ukiangusha madhabahu, ukimanage, okoa watu wengi, kwa sababu unaweza kuwa umeitwa kama Mnazarite. Mnazarite. Ukiitwa kama Mnazarite, Mnazarite ni mtu watu wale walikuwa wameitwa ili waokoe jamii ama waokoe si kama Samson alikuwa Mnazarite. Alikuwa ameambiwa usifanye nini? Usione maiti, usiwahi ona maiti. Alikuwa anaambiwa ufanye nini? Usiwahi oa mke mwingine isipokuwa Mnazarite. Kuna venye, lakini Moses, Samson tunaona akivunja zile sheria na akaoa Mfilisti, si ndio? Yeah? Alikuwa Mnazarite. So Wanazarite kuna vile zile covenant walikuwa wanafaa wafanye. So Mnazarite kuna covenant alikuwa, so mtu anaitwa Mnazarite alikuwa na kuwa na contract na Mungu ya sacrifice fulani, covenant fulani ya muda. Utasoma Bible utaelewa ya muda. Ukishamaliza ile kufanya ile covenant, then unaingia vitani. That's why nimewaambia mfanye covenant, alafu uingie vitani, utashinda. Ukiingia vitani utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye four covenant alafu uingie vitani, utashinda. Na utaniambia watu wengi wamesucceed hivyo. Bwana asifiwe. Amen. So uleteni familia zenu pamoja, wacheni chuki. Ukisikia huyu anawika huku, huyu mwingine huku, huyu mwingine, ujue ni altar inaongea, si yeye. Ni altar inaongeanga hivyo. Altar ndio inakupea mawazo mabaya. Altar na ndio inaleta unafika mahali hadi wanaita nini? Wachawi wa waroge. Niroge brother yangu. Eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu haitaki mkuje pamoja. Kwa sababu unity ni kitu ingine nzuri sana. Two are better than one. Maandiko inasema hivyo. One person will chase 1,000 demons, but two people will chase 10,000 demons. Amen. Maandiko ndio inasema hivyo.
Amen. Utaenda kujisomea Ezekiel 3:20. Haya, nimewaambia kuna vitu kama fasting, kuna vitu kama prayers, tutafanya prayers. Niko na time ya prayers kweli? Na masaa imeenda. Sijui. Victim, okay. Victim of circumstances. Victim of circumstances. Bwana asifiwe. Ni hawa mtu mwenye ameteuliwa kwa family, unateuliwa kwa family lakini unakuwa wewe hujuagi kenye unafanya ni unakuwa unasukumwa na Mungu. Kama mtu anaitwa Samson. Samson alishika mfupa tu hivi. Alitoka akaenda akaoa Mfilisti. Kumbe anaoa Mfilisti ni Mungu anachokoza. Ndio ule Mfilisti achukuliwe apeanwe kwa kijana mwenye alikuwa amemsimamia. So yule msichana alichukuliwa akapeanwa na wazazi wake kwa yule kijana. So nani akakasirika sana, akashika mbweha akazifunganisha nyuma na mkawasha moto, ikachoma shamba kubwa sana ya Wafilisti. Kwa sababu mtu anaitwa Samson akashikanisha bweha zikaenda zikachoma shamba kubwa sana ya Wafilisti. After kuchoma ile shamba, Wafilisti wakakasirika, wakachokozana, wakaua walikuja wakaua wale wazazi. Is it? Wakaua wale wazazi wa ule msichana. After that, na yeye Samson akakasirika, akaua watu wengi sana na mfupa. Alishikwa na shika mfupa hivi, anazunguka anazunguka anazunguka, anawaua. Kumbe ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Kumbe mchokozo wa altar imekuja kwa familia yao ndio wewe uweze kuulizia watu hao. Imekukamata ndio uweze kuulizia watu hawa. Bwana asifiwe. Kumbe inakufinyilia hapa Nairobi unakosa chakula ndio uweze kukasirika, ni kuongezea hiyo mahasira. Unajua ni kuwasha na washa moto ndani yenu. Kuna watu watawaka. Ni kuwasha na washa moto. Ikiwaka vizuri utaanza kuvuja zile altars. Ukivuja zile altars utajiokoa, utaokoa watu wenu, utaokoa wazazi wenu. Hey, hii mateso imekuwa kwa jamii yenu for a long time. Itaondoka. Na wewe ndio umeitwa. Mbona unyamaze? Unafaa kusema sitanyamaza tena. Hebu sema hivyo, sitanyamaza tena. Amen. So nitasoma maandiko moja tu. Iko kwenye kitabu cha Hebrews 6 4 6, eh? Hebrews 4:6. I remember kuna siku moja nilienda nikalilia Mungu. Nililia machozi, nikalilia Mungu, nikamwambia Mungu, nitafanya nini? Nitafanya nini? Eh? Hebrews 4:6. Nani uko na Kiswahili wewe tusomee? Inasema hivi 16, sorry, not 6, 16, eh? Let us have confidence then and approach God's throne where there is grace. There we will receive mercy and find grace to help us just when we need it. Haya, soma na Kiswahili. Wahibrania 4 mstari wa 16.
Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Oh yes. Ukiona vita imekulemea, kuna kitu nitakwambia siri. Enda ulilie Mungu kabisa. Uende fasting kama ya siku 21, ukililia Mungu kabisa, atakwambia vile utafanya kwa jamii yenu. Atakwambia vile utafanya kwa watu wenu. Hata mimi niliambiwa vile nitafanya. After kulia kwa siku mingi, niliambiwa vile nitafanya. Bwana asifiwe. Wewe utaambiwa vile utafanya. Dhabihu zenu hazitafanana. Kuna watu wataambiwa waende fasting. Ya? Kuna wengine wataambiwa wakuwe usher hapa. Mnanielewa? Kuna wengine mtaambiwa mkuwe usher hapa. Hiyo ni sacrifice. Kuna wengine mtaambiwa mlete pesa. Ukiambiwa, mimi sikuitishi. Wacha kuniangalia hivyo kama ni. Unajua hapo ndipo shida iko. Ukiambiwa utafanya nini? Wewe jifananishe na watu wengine wenye wameshiba, wamekula ugali ya baba yao, wameshiba, wamekula Cerelac. Wameshiba. Wanakuja online, wakimaliza kuvuta bangi wanakuja online. Wanasema msitoe sadaka. My friend, mtu anakimbizwa na mambo yake. Ukiambiwa na Mungu hivyo fanya. Ukiambiwa na Mungu ufast, fast. Ukiambiwa na Mungu, kuna watu wataambiwa na Mungu ile kitu watafanya. Kuna mtu ataambiwa na Mungu nunua kiti kama hii.
Mungu anataka obedient. Sacrifice ni sana sana inaegemea obedient. Kwa sababu Naaman alipeleka nini? Alipeleka sadaka mingi kwa Elisha. Ni Elijah ama ni Elisha? Elisha. Lakini Mungu alikuwa anaona wewe pesa si shida kwako. So si pesa zako nataka. Wewe unaleta hapa pesa na kiburi. Enda ukaoge River Jordan. Bwana asifiwe. Hiyo kiburi yako ni kuoga River Jordan. Akauliza kwanza, hakutumanishiwa. Unajua Gehazi, Elisha alikuwa anamwangalilia kwa kadirisha hivi. Enda uambie huyo mtu aende River Jordan. Na yeye ni mkubwa wa jeshi wa Syria. Na yeye Gehazi akatumwa akamwambia enda umwambie. Nani huyo anasema hivyo? Niende nikaoge kwa mto. Nikale kamzee kako na kipara pale. Nikarukie. Ah, watoto wake wakamwambia hata akikwambia uende ukaoge na hii ukoma iishe, si better uoge. Yeah? So Mungu ana dhabihu anahitaji ni obedient. Bwana asifiwe. Obedient. Maybe watu wengine hapa kutoa pesa si shida, hataki pesa yako. Tunaelewana? Maybe hataki pesa yako. Kutoa pesa si shida, anakujua sana, anakuona sana wewe. Anakuona sana. Unangojea uitishwe pesa ulete bio bio. Hataki pesa. Kuna time inafika, anataka obedient. Anataka ufanye nini? Uende ukate madizi na hapo uniletee. Kwani pastor anakulaga sadaka? Kwanza hiyo ndio utaitishwa basi. Kama hapo ndipo obedient iko, is okay. Tunapelekana vizuri. Unajua mimi nitafurahia. Bwana asifiwe. Lakini obedient ndio anahitaji. Obedient. Tuache kuegemea dhabihu na side moja ya pesa peke yake. Bwana asifiwe. Obedient. So nakuuliza, Mungu anakuambia umletee nini? Mungu anakuambia umletee nini? Sasa wewe ndio utaenda kumuuliza. Kitu ya kwanza nimekupea ni hiyo Hebrews 4:16. Kama umesukumwa sana, my friend, enda lilia Mungu. Jipeleke kwa siku kadhaa. Madhabahu haivunjiki kwa siku moja. Kuna ile inavunjika kwa siku moja. Kuna zile vitu tutaomba hapa zikusaidie. Kuna venye nitakuempower, kuna venye nitakuongezea nguvu, kuna venye nitakuongezea moto, kuna venye nitakusaidia hapa. Nguvu yangu iko limited. Hiyo ingine ni wewe uamue vile utafanya. Nguvu yangu iko limited. Si lazima niingie kwa maisha yako kabisa. Bwana asifiwe. Ingine umebakishiwa will. Au kusikia tuliumbwa kama Mungu? Hukusikia tuliumbwa kama Mungu? Mungu alisema wacha tuumbe mtu anafanana na sisi. Hey, mtu anafanana na sisi ni mtu mkubwa sana. So wewe uko na will, utadecide kenye utafanya, kama utaenda kuvunja hizi vitu ama utaamua kurelax, ukule unono wa nchi na sisi tuendelee, useme tunaabudu mashetani. Si watu wakiendelea sana wanaabudu ni wezi ama ni wanaabudu mashetani? Ni wezi, huyo pastor ni mwizi. Na kumbe nilijua siri. Mimi nilikuwa naishi wewe ungeniona hata ungetaka mtu kama huyo akuhubirie. Mimi sijui kama niko na picha yangu 10 years ago. Si 10, kitu 12 years ago, 13, 14 hapo 15. Uone venye nilikuwa nakaa. Hata ungefikiria naweza simama hapa. In fact nilikuwa naombaomba, nilikuwa naongozea mtu aangushe kiavocado nichukue niende nikakule ugali nayo. Nilikuwa nakula ugali na avocado. Nakumbuka kuna mama aliangusha kiavocado, karatasi ikatoboka. Si mnajua hatuku tunatumia tumfuko. Karatasi ya nylon ikataka ikakatika, ilikuwa imejikaza sana. Ilikuwa imefanya shopping. Kiavocado kimoja kikaanguka. Nilikuwa na ka jumper kale ka hood, kale unawekanga tumikono hapa tunakutana hapa. So kiavocado nikachukua nikaweka hapa. Nikaenda nikakoroga hivi ikakuwa uji. So nikapika ugali, nilikuwa nashika ugali, nikaweka chumvi. Unashika ugali, unajiweka. Na hiyo ndio ilikuwa lifestyle, si siku moja. Unajua unafikiria ni hiyo siku moja tu. Hapana, nilikuwa nagojea, nilikuwa nazunguka hivyo kwa market. Yaani kama chokora tu. Kwani hivi chokora tofauti ni nini? Hebu imagine maembe, nilikuwa na kota 10 bob every day. Mungu ni mwaminifu. Walikuwa naangusha, nilikuwa nazugu enda kama nimeangalia chini. Kayole, nilikuwa naenda kama nimeangalia chini. Mtu anaangusha 10 bob, nachukua 10 bob, naenda nayo. Hapo nikanunua maavocado mingi hadi ya kesho. Side moja imeoza imejaa madudu, nakatanisha na kisu, side yenye haina madudu natupa, hii ingine najiweka na ugali. Bwana asifiwe. Haya. Haya. Na ninajua kuna mtu anapitia hiyo, lakini unaibika. Mungu anaweza kutoa.
Kwa sababu nilitoka, that's why you are here. Bwana asifiwe. That's why you are here. That's why uko hapa. Na kama ni hiyo ilinitoa, kuna nguvu inaitwa ya maombi. Kwanza nilifanya dua, inaitagwa maombi, wakati nilijua ukweli. Na ninakwambia ukweli ukiingia ndani yako, truth will set you free. Bwana asifiwe. Truth will set you free. Bwana asifiwe. Mimi madudu haikuwa na shida na mimi. Hata saa hii naonaga sometimes unawekewa kanaitwa aje ka kenye ukishanunua maembe kama 10 unaongezewa kamoja. Na ka discount. Ka discount ukiongezewa unajua kengine kanakuwa kameoza. Ukiangalia uko wewe ulipata kama madudu. Naonaga watu wakisema my wife akisema na watoto. Mimi najiuliza, nyinyi mnajua naweza ikula nyinyi? Ni venye tu ni Mungu alinitoa hapo. Bwana asifiwe. Hiyo sionagi kitu kubwa hapo. Bwana asifiwe. So kwa sababu nimepitia ile vitu, mimi hiyo nimeona. Nilikuwa nakaa Kayole kona. Kanaitwa kona. Kuna vitu mingi zinatupagwa na hapo. Unaenda unaokota maavocado. Avocado ilikuwa my favorite kwa sababu unagonga ugali bila mjui kukula avocado na nini. Amen. Na ugali. So mimi kitu ningekwambia kwamba kuwa family deliverer. Simama. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Hey, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili ya. Najua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, ajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Waajabu, wewe waajabu, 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 wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Waajabu, wewe waajabu, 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 wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tuna kuabudu. Waajabu, wewe waajabu, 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 wewe waajabu, e mfalme wa wafalme, e mwenye enzi tuna kuabudu. E mfalme Wa wafalme, wenye enzi tuna ikuabudu. Ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Enda mbele za Mungu, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kujua ukweli. Na kwenye neno lako ulisema, "Know the truth and truth will set you free." Baba, nimejua ukweli leo, nakushukuru. Ambia Bwana ni asante. Tukuze Bwana, tukuze Bwana. Ambia Bwana ni asante.